Na je, sasa mtazamaji wangu, ni yepi yanayotarajiwa baada ya kinara wa ODM Raila Odinga kutangaza wazi kwamba anagombea urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2022? Hebu tumpate Seth Olale akiangazia safari yake ya Odinga katika miezi 8 ijayo. Vile vile mtazamaji, tupo tu jikoni tukikuandalia taarifa hii ambayo inahusiana na hii leo kwamba kinara wa ODM Raila Odinga ambaye pia vile vile amesema kwamba vuguvugu la Azimio la Umoja ndilo vuguvugu ambalo yeye mwenyewe atawania urais chini yake. Mtazamaji, tu labda tukiangazia taswira ya jinsi hali ilivyokuwa hii leo ni kwamba hafla yenyewe ilitokea pale katika uwanja wa Kasarani hii leo, ambapo kinara wa ODM Raila Odinga kutoka majira ya asubuhi alikuwa anatarajiwa kwamba yeye mwenyewe atasema wazi kwamba atawania urais mwaka 2022. Na ni kweli kwamba kile kitendawili ambacho Wakenya walikuwa wamesalia tu wakisema jamani, kitateguliwa lini, hatimaye ngoja ngoja yetu haijaumiza matumbo bali kimeteguliwa. Mtazamaji, aliyojitokeza katika hafla hile ni kwamba tuliona viongozi mbalimbali walijitokeza pale, viongozi wakazungumza mambo mawili matatu. Tulimuona pale Gideon Moi akisema kwamba yeye hajaachana na Oka, lakini ushindi wa Raila Odinga bila shaka pia ni ushindi wa Oka. Lakini cha msingi, mtazamaji wangu, wanasema kwamba ubavu wako ukiwa nawe basi milele wewe kama mwanaume siku zote utazidi kupaa. Tulimshuhudia Mama Ida Odinga akimpokeza pale baraka zake mumewe Raila Odinga, na akasema kwamba yeye kama Mama Ida, yeye kama mkewe, ana ile imani ama amani kwamba Raila Odinga bila shaka atasimama katika nchi yetu na Wakenya vile vile wako na kiongozi bomba kabisa. Mtazamaji, tu ni baadhi ya zile mambo ambayo yalitokea katika ile hafla, bila kusahau pia waimbaji Embarambamba pale alifanya vituko vyake. Lakini tukiachana na hayo, hebu sasa turejelee ile taarifa ambayo tulikuwa tunakuuliza itakuwaje katika haya maisha ya Raila Odinga na haswa katika hii miezi 8 ya siasa. Mwanahabari wetu Seth Olale bila shaka ameandaa taarifa hiyo na hii hapa taarifa yake.
Uwezekano wa chama cha upinzani ODM na chama tawala cha Jubilee kuungana kuwa mrengo mmoja chini ya Azimio la Umoja Movement unanukia. Leo kinara wa ODM Raila Odinga, ambaye alitangaza rasmi azma yake kuwa rais mwakani, ametoa ishara hiyo Kasarani. Aidha, uongozi wa chama tawala cha Jubilee, wakiwemo mwenyekiti wa chama hicho, wakiwemo naibu mwenyekiti wa chama hicho David Murathe na katibu mkuu Raphael Tuju, walihudhuria sherehe rasmi katika uwanja wa Kasarani. Kinara huyo wa ODM sasa atakuwa na wania kuwasilisha rasmi manifesto yake katika azma yake ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Kulingana na wandani wa Raila, mrengo huo chini ya Azimio la Umoja utaandaa kongamano maalum mwaka ujao litakaloteua rasmi kamati ya kitaifa na ile ya majimbo. Na ni katika hafla hiyo ndipo Raila anatarajiwa kumtangaza rasmi naibu wake. Aidha, viongozi na baadhi ya wanachama wa chama cha Jubilee wamesisitiza kwamba kamwe chama hicho hakitavunjwa ila kitawasilisha wagombeaji nyadhifa mbalimbali. Seth Olale, NTV.